Ndio maana tunasema roho ya uasi au tabia za uasi unapoziona uwe makini kushtuka ndani yako kwamba hii sidhani kama ni roho ya Mungu, ni roho wa uasi. Kemea ndani yako isikubakie. Haleluya. Kama unaiona kwa mtoto wako ikemee. Kama unaiona kwa mume wako ikemee. Kama unaiona kwa mke wako ikemee. Kama unaiona katikati ya kanisa ikemee. Wala usishabikie hizi roho, ni roho mbaya. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Hizi ni roho chafu zinazoingia ndani ya kanisa na kulichafua kanisa. Nyingine ya roho ya uasi ni kuacha kufuata maelekezo. Inafanana kabisa na ile ya kujitenga. Kuacha kufuata nini? Kuna watu wengine wanaweza kuwa wameasi ila wako na wewe hapo hapo. Kama Yuda. Yuda si alichepuka tu. Amen. Yuda alipoenda kwa wale Mafarisayo, kwani alienda moja kwa moja? Si alirudi baadaye tena? Amen, amen. Kuna watu wengine ni waasi ila yuko ndani ya hilo hilo kanisa. Yaani ukisema tupige makofi ila ndio anapiga kinafiki kweli. Wakati huko amesema sijui kama tutafika na hili kanisa, sijui. Yaani hatuendi kwa hivyo. Sijui. Lakini akija hapa amesema hatuendi popote. Akija hapa mkisema haleluya, makofi, makofi, tafikiri mchawi tu. Kwa sababu amekaa amevumilia tu, ila kuna roho inamtesa kama ya Yuda. Na ni wakati mbaya huu kuanzia juma hili tunapoenda kukumbuka juu ya kifo cha Yesu. Yuda alitekeleza juu ya kifo cha Yesu kwa kuitumia roho ya usaliti. Na kuna watu ambao wameendeleza roho za usaliti, roho za uasi katikati ya kanisa la Mungu, katikati ya ufalme wa Mungu. Na ninasema katika jina la Yesu, roho ya uasi huwa haifanikiwi siku zote. Kama unafikiri mimi mwongo, kamuulize Yuda nini kilichompata baadaye. Alitafuta ajinyonge, alitafuta kamba ilipo, alitafuta kifo kilipo. Wale wote ambao wanaasi ufalme wa Mungu, wanaasi kazi ya Bwana, wanaasi ile kazi ambayo Bwana ameiweka ndani yao, hawatashindana na mtu, watashindana na Mungu katika jina la Yesu. Na kushindana na Mungu hauwezi, ni kama kupiga teke mti, ni kama kupiga teke chuma, ni kama kupiga teke jengo. Huwezi chochote, hauwezi chochote. Ni bora ukaamini, ukamkiri Yesu, ukawa na moyo mwanana na mpole. Haleluya, haleluya. Hiyo roho ya uasi, roho ya uasi, unaasi. Kuna wengine hata wako kwenye ndoa ila na roho ya nini? Ya uasi. Utamgundua hatekelezi maagizo tu. Unasema chakula saa 1, anapika saa 3 za usiku. Unasema nataka ugali, anapika kande. Si ule tu, usikande tu, hamna shida mme wangu. Hapo hamna mke hapo tena. Ndio. Yaani ni kwamba hapo mpo mnavumiliana kama vile Yuda anachomoka alafu anarudi baadaye. Wanaimba na Yesu na yeye yuko humo. Yesu anasema hapana, lakini wewe unanisaliti. Unachovya na mimi mkate, lakini wewe ni. Kuna mtu mwingine tunapiga wote mapambio lakini msaliti. Kuna mwingine umekaa kwenye hiyo ndoa lakini unamsaliti mwenzio. Roho hiyo ni mbaya. Roho ya usaliti au roho ya uasi inaacha kutekeleza nini? Maagizo au maelekezo. Inaacha kufuata maelekezo. Haleluya.
Si kama tunaelewana pale walipo? Bwana Yesu asifiwe. Kuacha maelekezo ni kitu kibaya. Mtoto naye utajua tu kwamba huyu mtoto ameshaasi familia. Mnasema tunataka tuwe na maombi ya familia, nataka tukae kama familia. Unakuta mtoto anafuata ya kwake, kila siku anasema niko busy. Mtoto kachote maji, kachote kaweke pale, yeye anachota na yaacha karibia na bomba huko huko. Ukimuuliza vipi, anasema si nimechota. Kuna watoto mna roho za uasi, wazazi wanashindwa kuelewa. Wazazi kama mpo hapo, mtambue kwamba hizo ni roho ya uasi. Mtoto wangu ninatakiwa kumwombea. Na kama mpo watoto hapa, mtambue mnapofanya kinyume na maelekezo ya familia yako yaliyo ya kumpendeza Mungu, yasiyo na shida, yasiyokuumiza, yasiyokufanya uache wokovu. Unapoacha kutekeleza, ujue kabisa una roho ya uasi katikati ya familia yako. Maana kuna watu wengine wanajifanya wameokoka sana, hawataki kusikia la mtu. Anasema mimi nimeokoka. Sio umeokoka mpendwa, mbona hata ufuati lolote la kifamilia? Huyu Yesu anakufanya wewe uwe kaidi. Haleluya.